Katika vituo vya redio.
Kabisa.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba ni ujumbe ambao umepokelewa. Kwa hiyo hata tukiposti status wapi watu wanauomba ule wimbo, wameupenda.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kila kitu ni mipango. Uzuri kama nilivyosema awali, mmoja ya watu ambao tumefanya nao collaboration Jojo Face, yeye ni director wa video, anafanya music videos, anafanya pia na bongo movies.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hiyo mipango ipo njiani kama unavyosema kwamba alivyosema hapa teacher Robert Ajuang kwamba kila kitu kinahitaji mipango. Kwa hiyo mipango inaendelea ili tutoe kitu kizuri ambacho walaji watakifurahia na kitadumu kwa muda mrefu. Yes, I.
Kabisa. Back to Lee 10.
Yeah, man.
Leo tuna brand new vibe, brand new song inaitwa Boom Shakalaka.
Yep.
Tuitambulishe kwa fans ambao sasa wanakuwa wanasikiza Wape Vibe all over Lindi na Tanzania nzima na duniani kote. Tuwape vibe.
Tuwape vibe.
Yeah. Tambulisha ngoma.
Yes, sir.
Producer nini na nini kila kitu zungumzia.
Yep. Ya, kwa jina naitwa Amani Liteni, natambulisha wimbo wangu mpya wa Boom Shakalaka. Boom Shakalaka imefanyiwa studio za Seven Star Record. Producer anaitwa Monkey Milanzi, anapatikana mtaa Malindi pale Mkwajuni. Yes sir. Kaboom!
Yes I. Boom Shakalaka.
Boom limebuma.
Moto umewaka wanashindwa kuzima. Boom shakalaka sema boom limebuma, yani moto umewaka wanashindwa kuzima. Boom shakalaka sema boom limebuma, yani moto umewaka wanashindwa kuzima. Boom shakalaka sema boom limebuma, yani moto umewaka wanashindwa kuzima. Moto wala sio wa miguu, inaonekana umewashwa na mkuu. Moto unapozidi kwenda unapanda juu, waliojaribu zima nao wakabuma. Cheki ukasambaa kila kona, ona wenye wivu kawachoma, weni nami unabaki nyuma nyuma. Shakalaka sema boom limebuma, yani moto umewaka wanashindwa kuzima. Boom shakalaka sema boom limebuma, yani moto umewaka wanashindwa kuzima. Boom shakalaka sema boom limebuma, yani moto umewaka wanashindwa kuzima. Boom shakalaka sema boom limebuma, yani moto umewaka wanashindwa kuzima. Tell alishasema mtu mzima, huu ndio muda kujituma, we ni nani umebaki nyuma nyuma, siku akikufuma talala nawe mazima. Ujinga ujinga weka pembeni mapema, kama ulipanda huu ndo muda wa kuvuna.
Yes.
Usijali hata kama watu wakisema, amini Mungu yupo na anakuona. Boom shakalaka, moto umeshawaka, shachoma vichaka au wanapa kujificha. Tunafunga kwa kamba mikanda inapokatika, kitonga tunapanda kuyaendea maisha, huku tukiamini ipo siku tutafika, kwa uwezo wake Mola mshaka tutashika.
Yes, I. Yes, I.
Wezi kuzimka. Boom shakalaka sema boom limebuma, yani moto umewaka wanashindwa kuzima. Boom shakalaka sema boom limebuma, yani moto umewaka wanashindwa kuzima.
Yes, I.
Boom shakalaka sema boom limebuma, yani moto umewaka wanashindwa kuzima. Boom shakalaka sema boom limebuma, yani moto umewaka wanashindwa kuzima. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 the China back again. Yeah, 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 take up again. Yeah, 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 the China back again. Yeah, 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 take up again.
Yes, I. Big up Man Liten.
Yes, sir.
Ebana kwa Monkey. All the way from Lindi.
Yeah, man. Yeah.
Tumepokea the heavyweight track.
Yes. Asante.
Ngoma ya moto kabisa. Boom Shakalaka.
Asante sana. Yep, mimi nashukuru. Nashukuru.
Hebu tuzungumzie idea ulipata vipi, ukiwa wapi? Ya Boom Shakalaka.
Unajua kama alivyoongea kaka Juan, mara nyingi sana si vitu vyetu tunavyofanya tunakuwa tunafikiria sana.
Yes, I. Yeah. Ndio.
Boom shakalaka mimi yani wazo lilivyotoka ni boom kama boom lile la wanafunzi wa chuo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kipindi fulani yani wale wanafunzi wa chuo wanakuwa kama wanabweteka kwa kutegemea lile boom.
Yeah, wakilipata.
Unaona? Ehe, wakilipata
Ya.
Wali maharage, chips yai sana.
Ehe, kwa hiyo mimi ndo nikaanza kutengeneza idea, ndo ilitokea pale.
Robert unacheka. Unapenda wali maharage?
Hamna, ni kwamba wanabweteka kweli wale manake chips.
Unaona sasa mwisho wa siku nikageuza upande wa pili.
Yeah. Yeah.
Yaani kuelezea hata kwa vijana wengine yani.
Yeah.
Idea yangu nimelenga sana katika kuamsha vijana kwenye kufanya kazi na sio kukaa kubweteka yani.
Yeah, kabisa. Yeah. Mm.
Yap.
Okay.
Ya.
Okay. Plan baada ya kuintroduce leo Boom Shakalaka.
Ya.
Lini itapata kwenye digital platform, utaipush lini?
Ya, tena ni bahati nzuri kwa sababu hapa ndio imekuwa ndio kituo changu cha kwanza kuitambulisha.
Mm. Mm.
Ya, itabidi nirudi tena kwa producer wangu kwa sababu naheshimu mawazo yake.
Mm. Yeah. Yeah, kabisa.
Ndio inabidi pesa tukatengeneze mchakato ili tuweke kwenye digital platform.
Yeah. Yeah.
Ya, tuangalie na mambo mengine pia yatakayojiri yani.
Yeah, kama ni video pia itakaa itakuwa noma tena sana.
Yeah. Yap, kama ya.
Okay.
Ya.
Robert, sura moja pia.
Naam kaka.
Yes, I.
Mna kipi cha kuzungumza pia ambacho mnahisi sijawauliza? Mnatamani pia kuzungumza na mashabiki zao ambao wanasupport tangu siku ya kwanza mnaanza muziki. Karibuni.
Kwa hivyo sisi tuingie kwenye akili yako kujua kwamba ni kipi hujatuuliza.
Yeah. Karibuni, karibuni.
Yaani kwa maana nyingine unasema sisi tuna shauku gani?
Yeah, mzungumzie na audience ambayo ina support.
Au sio?
Tunafunga show muda si mrefu.
Sawa sawa. Kwa kweli audience yetu inabidi ijue tu kwamba kama audience wengine wa mziki wa kibongo ni kwamba sisi hatufanyi tu mziki kama mziki.
Yeah.
Kwamba huu utatu wetu unauona hapa ni kwamba kila mtu ana fani yake.
Twins. Okay.
Na hizi fani tulizonazo, fani nyingi ni za kazi za mikono. Na kwa wanaharakati wengi akili inafikiria lakini mikono hutenda. Kwa hivyo sisi ni watendaji. Na utendaji wetu unaanzia ukisema iwe ni culture kama hiyo uliovaa shingoni, kidani kizuri sana.
Yeah. Big up to Susman, ameniachia Susman.
Yeah. Big up sana, big up sana.
Talanta kile.
No.
Yes, sir.
Unaona bana, iwe ni kama uchoraji kama vile Rasmanyani, umeona?
Yeah.
Iwe ni utaalamu wa labda kufundisha, kwa sababu muziki hatuupigi tu.
Yeah.
Muziki vile vile tunaufundisha. Yaani tumeutoa kwenye level tu ya kupiga. Mtu anaweza akawa ana matamanio ya kujua kupiga muziki. Hiyo nafasi nayo ipo.
Okay.
Lakini zaidi hapo vile vile kuzisikiliza nyimbo za watu na kuangalia wao wamefika huko walipofika kivipi.
Yeah.
Ni changamoto zipi wamepitia hapa katikati. Kwa sababu leo siwezi nikasema tu kwamba nataka kuwa kule juu, lakini kumbe kufika kule juu inabidi either kama nimedondokea shimoni, shimo la maji, inabidi nijue kuogelea kwanza.
Yeah.
Nitakaaje chini ya maji kama sijajua kuogelea? Kwa hivyo lazima na tufikirie ni kwamba huko juu tunapofika au ambapo tunakuwa na matamanio ya kufika, tunafikaje?
Yeah.
Kwa hivyo hizo ni changamoto ambazo zinafanya ile shauku ya kutaka kufika juu iwe kubwa zaidi. Na unapokuwa na shauku kama ile, kumbuka umeongeza mzigo juu ya mzigo.
Okay.
Kwa hivyo mzigo unavyozidi kuelemea, sio kwamba unaelemea kwamba ushindwe kwenda nao, lakini pale ndipo unaonyesha sasa kwamba kwa ugumu huu mimi nasonga mbele. Huo ndio wanaharakati.
Okay.
Umeona bana?
Okay.
Kwa hivyo fikra zetu ni kwamba tuzidi kusonga mbele na sio kwa kasi tuliyokuwa nayo ile. Kasi inabidi iwe kali zaidi, iwe inaenda kwa kasi.
Yeah.
Ni kwamba tuachane na ile spidi yetu ya ndogo ambayo tulikuwa nayo ili tuweze kufikia video kutoka, sijui hiki kuwepo, nini kuwepo, hizo financial muscles kuwepo, tour.
Yeah. Tua pia. Yeah.
Hiyo ni kasi ambayo inatakiwa ya haraka sana, ambapo lazima tukae tujipambanue na tujue kwamba kuja kwako hapa, tunapotoka hapa kesho na kesho kutwa, tuanze kujua kwamba mbona pale tulipofika yule aliuliza lile swali.
Yeah.
Hilo swali inabidi tutoke nalo litupe changamoto ya kufikiria, sio kwamba tu nimeenda studio nimetoka nini mambo yameishia pale, lakini changamoto.
Yeah. Ni love that.
Yes.
Nimependa hiyo.
Sawa.
Sura moja.
Yes, I.
Zungumza na mashabiki zako pia.
Yeah, mashabiki wangu nawaambia kwamba
Najua ulikuwa na Mavo, Benki Muthoni, Sugar Daddy.
ya hiyo ilikuwa ni
Najua vitu mob vina kama. Either ni combination ya ngoma pia zinakuja ama ni aje?
kwa kweli kuna mengi yanakuja, sio kidogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwamba nilipata,
Na nasikia pia ulishoot za video Zanzibar.
yeah, of course.
Yeah.
Big up to my director Mom's Boy, ulifanya mambo mazuri sana Zanzibar kule.
Yeah, Mom's Boy. Ehe.
Karibu na beach.
Yeah.
Niseme kwamba nilikutana na wasanii kama unavyosema Maverick Mavo kutoka South Africa, Sugar Daddy Switzerland. Alafu kuna Becky Muthoni Kenya, Siwen na Lukala the Fireman.
Yes, sir. Yeah, man.
Tulikutana. Kwa hiyo kuna mipango bado inaendelea, watu waendelee kusubiri, lakini pia kuna mipango mingine na wasanii wa hapa. Zipo kazi zinakuja na pengine zinaweza zisiwe za muziki tu. Kama tunavyosema kachumbari ni kitu kikubwa, sio kitu kimoja. Ndio maana tukasema art. Art ni pana, sanaa ni pana. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi. Tunachoomba sisi kwa mashabiki, kama sisi ambao ni mashabiki wa muziki na sanaa nyingine, tunaomba pia mashabiki na sisi waendelee kuwa na sisi. Sio tu kutufuatilia, kuwa na sisi, kwa sababu kutufuatilia ni jambo moja. Mtu anaweza akawa anakufuatilia lakini hujui kama anakufuatilia. Tunataka wawe na sisi kwa sababu maisha ni mahusiano. Yeah. Na sasa hivi tuna kipindi ambacho ni age, tunasema Aquarian age. Aquarian age ni tofauti na ile age iliyopita. Age iliyopita ilikuwa ni age ya Pisces, ya samaki. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika hii age ya Aquarian ambayo vitu vinaenda haraka sana. Havitegemei sana unasoma kiasi gani, havitegemei sana una ujuzi kiasi gani, ila hali iliyopo inaangalia ufanisi wa kile ambacho unakifanya sasa hivi. Yeah, kwa hiyo mambo ni tofauti sana.
Sana teacher.
Teacher lakini ana teacher wake.
Marlin Talk to your fans.
Yes, sir. Mimi nawaambia mafans kwanza nashukuru. Ya, nashukuru kwa jinsi gani hata kama ikiwa nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini mafans bado wananifuatilia. Nawapenda sana na nawaomba tu wazidi kusupport kazi zangu, na hata kwa wale ambao wanaweza kunishauri pamoja na katika yale ninayofanya mojawapo, hata kama wanaweza kuingia ubia ni ili tufanye kazi pamoja. Yeah.
Okay. Bana, nashukuru sana kwa kuja.
Yeah.
Imekuwa noma tena sana. Na karibuni sana. Next time.
Yes, Asante sana.
Hapa ni nyumbani. Okay.
Yes, I.
But tukutane next weekend. You can call me D Mateo Zion. Media to take you the member that ni kila Jumamosi kuanzia 3 mpaka 5 kamili usiku. I'm out.